Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamiyya, leo tukiendelea na somo la fiqhi ya faslu thani katika mlango wa 18 rakmu 22. Sin sual: mashartu thalithu warabiu walkhamisu wassadisu, ni ipi sharti ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita? Jim jawab: wastiqbalu lqiblati, na kuelekea qibla. Katika sharti za swala kama nyuma tulivyoeleza, sharti ghaliban ni zile ziko nje ya swala, pamoja na kuwa zengine huendelea ndani ya swala. Wastiqbalu alqiblati, na kuelekea qibla ni sharti katika sharti za swala. Wa dhannu dukhuli alwaqti, na kudhani kuingia kwa wakati. Na dhanna ina tafsiri mbili. Dhanna ni dhanna na dhanna ni kuwa na hakika. Wa dhannu dukhuli alwaqti, na kuwa na hakika kwa kuingiwa na wakati. Wa dhanna annahu alfiraqa, na akawa na hakika kuwa yeye atakufa. Kwa hivyo dhanna ni inategemea na siyaqul kalam. Ikiwa ni mahali pa shaka itakuwa ni dhana, ikiwa mahali si pa shaka itakuwa ni hakika. Kwa hivyo wadhannu dukhuli alwaqti, na kuwa na hakika kuingia kwa wakati, sawa hiyo. Lakini mazoea na kudhania kuingia kwa kudhania ni kitu shaka. Na faida ya kusoma lugha ni hiyo, lugha ya kusaidia kujua tafsiri ya sawa. Hii ni tafsiri na hii ni tafsiri, ipi ndiyo yenye nguvu? Kudhania ya sawa, tafsiri ya dhanna, na dhanna pia ni hakika, lakini katika wakati wa swala yataka uwe na uhakika wakati umeingia, ama yataka uwe na shaka? Yataka hakika. Kwa hivyo dhanna ya hapa itakuwa ni uwe na hakika kuwa wakati ushaingia ndio uswali, lakini ukiwa na shaka, alyaqinu la yuzalu bishaki, swala haitaki shaka kwa sababu utatiania wewe tayari, ikiwa wakati wako una shaka nao, sasa hiyo nia itakuwa na nguvu namna gani? Haya masala ya kilugha na kuzoea kutafsiri dhana imezoeleka, lakini kilugha dhana wa dhannu dukhuli alwaqti, na kuwa na hakika kuingia kwa wakati. Walilmu bifardiyati salati, na kujua kwa ufaradhi wa swala. Wa kaifiyatiha, na unamna wake, ujue ule ufaradhi ya swala, yatakiwa uswali vipi. Wa kaifiyatiha, na unamna ya swala, namna ya kuswali, utaswali vipi. Wa an la ya'taqida fardan, na asitakidi fardhi yoyote mimfurudhia, miongoni mwa fardhi zake swala, sunnatan, kuwa ni sunna. Asione jambo la faradhi katika swala kuwa ni sunna. Yani maana yake hii itafanya asiwe hadhiri yeye katika kulitekeleza lile la faradhi, bali atalifanya tu, lakini halionewi muhimu wake, na hii itakuwa ni makosa. Sin suali: ma hiya baqi shuruti, ni zipi baki za sharti? Jim jawab: wajtinabul manahi, na kujiepusha na makatazo. Wajtinabul manahi, na kujiepusha na makatazo, fi swalati, katika swala. Wa hiya al-aklu washurbu, Nayo ni kula na kunywa. Waona, hizi ni sharti lakini zimeingia ndani ya swala. Wal harakatu thalathu, na haraka tatu, mutawaliyatin, zenye kuandamana, zenye kufuatana, pap pap pap. Waweza ukafanya haraka ikachukua muda ukafanya tena, zile huwa hazivundi swala. Lakini zile za kufuatana haraka tatu, ama ni mitikisiko ama mikuno, ile kujikuna kuna mara sijui afanya nini, hizo ndio haraka tatu za kufuatana, kinyume yake hazitovunda. Walkalamu biharfaini, na kunena harfu mbili ama kwa neno lenye harfu mbili, na yameelezwa vitabu vya mbele kama qi, hata harfu moja qi ni vunja, ajikinge, qi min waqa yaqi, qi jikinge, swala imevundika. Na li harfu moja hapa imetajwa mbili, lakini hata harfu moja yenye kufahamisha maana, basi swala itavunjika. Au bitanahnuhin, na au kwa kujikohoza, au sualin, au bitanahnuhin, au kwa kikohozi, au sualin, au kukohoa. Ma lam yu'dhar, maadamu hakuwa na udhuru. Ma lam yu'dhar, maadamu hakuwa na udhuru. Na kuzungumza ama kunena ikiwa hakuna udhuru kutavunja swala. Ina maana hapa pana ufahamu wa makosa. Kuna watu ile Suratu Al-A'la mwisho usema suhufi Ibrahima wa Musa alayhim assalam, wale wengine husema swala imevunjika. Makosa kusema ile alayhim salam, yale si maneno, ni maneno lakini yako bimanzilati dua. Na iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali mahali pa dua huitikia, hujiombea kheri, mahali pa shari hujilinda na shari. Tamam. Sasa wakati zile aya za somwa, kuna mahali pazuri unaomba Mungu na yeye akupe, utasema Allahumma ja'alna minhum. Sasa ile wewe huzungumzi maneno kama ile amin, si pia hiyo umesema amin umezungumza, lakini yanayokusudiwa hapa hayo tayari ni maneno yana udhuru na yanao mashiko yake, kwa hivyo hayatoingia katika haya tunayosoma hapa. Hapa ni maneno yasiyokuwa na ilaka na swala, ndio yavunda swala, au kwa kikohozi ha? Au sualin, au kukohoa, ma lam yu'dhar, ambazo hazina udhuru. Maanake kuna kukohoa na kujikohoza. Sasa watu wengine hufanya maksudi, huvunda swala, lakini kile cha maumbile hakina shida. Sin sual, kam furudhu salat, ni ngapi fardhi za swala? Wamal awwalu ila thani, na ni ipi ya kwanza mpaka ya nane? Ya kwanza mpaka ya nane ni ipi? Jim jawab, wa furudhuha, na fardhi za swala 17 ni 17. Alawalu, ya kwanza, anniyatu, ni kutia nia. Athani, ya pili, wa takbiratul ihrami. Na hizi faradhi katika vitabu vingine zimeabiriwa, zimeelezwa kwa arkani. Furudh na arkani ni hizo hizo. Wa takbiratul ihrami, na takbira ya kuhirimia swala ile ya kwanza, Allahu akbar, hiyo yaitwa takbiratul ihram kwa sababu ukiipiga vile vitu vya halali kabla ya swala baadhi huwa ni haramu. Takbira ya kuharamisha, yaharamisha kama kula ni halali, lakini ukipiga ile takbira huwezi tena kula.
Kuzungumza ni halali, lakini ukishapiga ile takbira huwezi kuzungumza. Kunywa ni halali, ukishaipiga ile huwezi tena kunywa mpaka umalize. Ndio maana takbiratul ihram. Athalithu, ya tatu, walqiyamu in qadara, na kusimama akiweza. Manake ni nguzo kusimama ikiwa mtu yuwaweza. Ina maana kinyume yake ikiwa hawezi ataketi ama atafanya awezavyo. Pamoja na kuwa pana matatizo makubwa siku hizi ya watu wenye kuketi, kila mtu keti kwenye kiti. Pana maelezo na masharti ya kuketi kwenye kiti. Sio mujarradi mtu akienda huketi moja kwa moja, ni mtu akishindwa kusimama ataketi. Kwa ufupi wa maelezo, pale atakaposhindwa, kama ni raka ya pili, ni ya tatu, ni ya nne, ataketi ya nne. Wengine tangu raka ya kwanza, ama takbiratul ihram huipiga akiwa ameketi tayari, huwa ni makosa. Almaisuru la yasqutu bil ma'sur. Katika kaida za usulul fiqh tuambiwa kitu chepesi hakipomoki kwa ajili ya kizito. Huwezi kusimama sana. Je, kidogo waweza? Simama kidogo. Ukishindwa kile kidogo chako ukimaliza, keti. Tena kuna na nidhamu za kuketi. Itakuwa ni darasa na sitaki kutoa darasa, lakini tumeashiria kusimama ni nguzo. Akishindwa mtu ndio atatumia utaratibu mwingine. Arabiu, ya nne, wa qira'atul fatihati, na kusoma suratul Fatiha bilbasmalati, kwa kupiga bismillah. Madhehebu ya Shafi'i bismillah ni aya, ndio pale na kiraa chetu pia cha Asim bismillah ni aya. Ule mswafu tunaotumia mwenye kile kiraa amehesabu bismillah ni aya. Imam Shafi upande wa fiqh bismillah ni aya. Kwa hivyo ikipigwa ndivyo imetimiza aya 7, pamoja na kuwa pana ikhtilafu za kimadhehebu. Watashdidati, na kukaza ama zile shede pia zipatikane 14 katika kusoma. Alkhamisu, ya tano, warukuu, na kurukuu ni nguzo. Asadisu, ya sita, watumanina fi, na kujituliza katika kurukuu ni nguzo. Bihaithu, kwa njeo, bihaithu, kwa njeo, yani kwa namna, tastaqiru a'dha'uhu, vya thubutu viungo vyake ama ziungo zake. Tastaqiru a'dha'uhu, vya thubutu viungo vyake ama za thubutu ziungo zake. Kuthubutu ni kutulia mahali pamoja, yani atulie tumanina kiasi kila kiungo kimeketi sawa sawa, ndio aondoke. Sio haja viungo vingine hata havijaketi vizuri ashainuka. Wal-i'tidalu, na kuitadili. Kuitadili ni kusimama wima. Na utaona wengine akitoka uregesha mikono. Sasa i'tidali maana yake ni hii, si i'tidali. Pamoja na kuwa ziko hadithi, kwa nini usitumie kitu chenye nguvu na uhakika? Utumie kitu ilitokea, aliwahi kufanya Mtume, lakini akifanya vipi? Basi ile ya siku zote ina nguvu na mambo watu utatembea utaona mabadiliko, lakini fiili yenyewe ismu yajulisha, jina la Kiarabu lajulisha maana ya kile kitu. Al-i'tidal maana yake nini? Kulingana. Ukisimama hivi huwa hujalingana. Haya, athaminu, ya nane, watuaninatuhu, na kujituliza katika kuitadili ama kulingana. Sin sual, mal fardhu tasi' wal ashiru, ni ipi faradhi ya tisia na ya 10? Jim jawab, atasiu ya tisa, wasujudu marataini, na kusujudu mara mbili.
Biwad'i aljabhati makshufatan, kwa kuliweka bapa la uso makshufatan, ilhali ya kufunuliwa wazi, ilhali ya kufunuliwa wazi. Maa tahamuli, pamoja na kuemeza. Kuemeza ni kuliambatisha ama kuligandisha. Maa tahamuli, pamoja na kuemeza, maanake usilidarishe likawa liko juu juu, liwe namna hii. Athalithu ashara watashahudu alakhiru, na atahiyatu ya mwisho ni nguzo. Walquudu fi, na kuketi katika atahiyatu ya mwisho ni nguzo. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia, kumtakia rehma mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie yeye na ali zake. Baadahu, baada ya kumswalia mtume waswaliwe ali zake, ni nguzo. Wassalamu ya 16, wassalamu, na kupiga salamu. Ya 17, watartibu, na kutungamanisha. Watartibu, na kutungamanisha. Kutungamanisha ni kupangilia kutoka ya kwanza swala vile ilivyoelezwa, kutokea raka ya kwanza uje ya pili mpaka ya nne. Usizifanye utakavyo wewe, ni nne ukaanza, maanake dhidi ya tartib, kinyume yake ni uanze raka ya nne uje ya tatu uje ya kwanza uje ya pili. Almuhimu swali nne. Almuhimu si kuswali nne, ni kupanga uanze ya kwanza uje ya pili uje ya tatu uje ya nne. Na inshallah mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.